Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Mariam Daudi. Mimi ni kweli sio mara ya kwanza kushiriki hapa kanisani, na kujaga mara moja mara moja. Dadangu wiki iliyopita alinipigia simu akaniambia Jumapili uje kanisani ndio kushiriki pamoja na sisi. Nikamwambia amina, nitakuja. Kweli leo siku ya leo nikaja kanisani. Wakati tunaomba pale nasikia maumivu sana moyoni mwangu, machozi yananitoka nalia. Baadaye ulipokuja kusema upako wa mafuta, nikasema nitaenda kupaka mafuta kwa sababu kweli mimi nilikuwa naumwa na tumbo. Hata kwa mfano usiku nilikuwa nimelala nashtuka tu tumbo linaniuma kweli kweli. Nakaa dakika 2 dakika 5 linaachia. Na naendelea na kazi. Hata nakumbuka mara ya mwisho nilikula chakula vizuri nikalala. Kabla sijalala saa 5 ile nikasikia tumbo linaniuma kweli kweli, nikajisikia kwenda na nili amna linauma mpaka kutembea siwezi.
Kwenda haja.
Ndio. Mpaka kutembea siwezi. Nikasema Mungu ni nini? Yani sijisikii kupiga simu kumwambia mtu yoyote kwa sababu dada yangu mimi kama rafiki yangu. Kitu chochote kikitokea lazima nimshirikishe yeye hapo. Yaani sijisikii kupiga, yani sijisikii kumwambia mtu yoyote, hata kama dada mwingine alikuwa pale hata kumwambia najisikia vibaya nilikuwa siwezi. Nikasema sijui itakuwaje itakavyokuwa hivyo hivyo. Nikalala sebuleni kama dakika 2 5, baadaye nikaingia chumbani kwenda kulala. Nilivyolala nikaamka asubuhi niko mzima kabisa. Wakati unaombea hapa na wakati umesema tuje kupaka mafuta, nilipokuja kupaka mafuta nikasikia mwili unatetemeka. Nilivyopiga hatua ya kwanza ya pili pale nikasimama, nikasikia mwili wangu umesimuka kama nahisi kuna baridi. Wakati umeanza kuomba nikasikia kudondoka, tumbo linaniuma, mikono inawaka moto. Ndio. Na wakati kiwa tunaomba, kwa sababu hii sio mara ya kwanza nishakuombewaga tena, tatizo lile likanitokea la kuombea tumbo na tapika vitu kama hivi. Na wakati ukiwa naomba lazima mikono yangu kama nimefungwa, kuna kitu kipo hapa kwenye kidole changu cha pete kama nimefungwa. Na wadogo zangu pia nakuwa nawakumbuka, na kuna mdogo wangu anaifuatia mimi, ni kweli ni anaugua sana malazi. Nina hao pia nakuwa nawakumbuka kwenye maombi. Hata sasa hivi wakati tunaombea na pia naye nimemshirikisha kwenye maombi, lakini ni anaugua sana. Baada ya hapo najisikia vizuri na amani kabisa.
Aha. Umesema kidole kipi? Hiki.
Ndio.
Sawa, hiki cha pili.
Ndio.
Unaona cha kwangu kilivyo? Na mimi cha pili.
Ndio.
Kina nini?
Kina pete.
Kina pete.
Ndio.
Kwa hiki kidole huwa kinafanyaje?
Kinawaka moto, navua pete.
Ehe. Sawa.
Ndio.
Kishaona kidole cha mkono wa kushoto hiki kina mambo hiki, unajua kuna maeneo mengi sana yanaguswa kwenye maisha yako.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kuna ndoa ambazo sio sahihi zipo, ambazo pia zitakuja kuathiri maisha yako ya kimahusiano na kindoa na nini huku duniani. Lakini pia hiyo itakuwa ni chanzo cha mambo mengi sana. Sawa?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa inabidi uweke imani kwa Mungu kwamba umefunguliwa kweli kweli. Unisikiza vizuri?
Ndio.
Kama hukunielewa somo la leo, sijui kama una smartphone au hauna. Kama una hauna utatafuta watu wenye smartphone unaokaa nao huko ndani. Rudia na kurudia, sikiliza na kusikiliza, pitia na kupitia.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na hasa kile kipengele cha kiagano na nini na mambo mengine. Kwa sababu hiki kidole hili ni agano, manake kuna agano fulani lipo.
Ndio.
Sio kwamba lipo limetoka saa hizi kwa sababu ya maombi. Kwa sababu ulipokuwa na uko hapa, wewe nadhani wewe ulikuwa hujitambui pengine, lakini ulikuwa unavua.
Na nakuwa naelewa kwa sababu kuna agano fulani hivi tulipewa.
Ehe. Ehe.
Nakumbuka.
Hebu tuelezee vizuri hilo agano ulipewa, yani kivipi, ilikuwaje, agano la nini?
Silikuwa nakumbuka nilikuwa nasoma darasa.
Weka tumeki vizuri, tuelezee vizuri kabisa kwa utulivu.
Nakumbuka nilikuwa nasoma sijui darasa la 7 sijui la 6, sikumbuki vizuri. Mimi na wadogo zangu tuko nyumbani. Mamangu kuna sehemu alienda.
Na mume wako, mama yako.
Mamangu ndio. Wakati amerudi akatuita wote na wadogo zangu. Ametukalisha sebleni. Akatuita akatukalisha sebleni. Nakumbuka dadangu yeye alikuwa hayupo, alikuwa aishi pale nyumbani, alikuwa kwa mamangu mdogo. Ilikuwepo mimi na wadogo zangu ambao wananifuatia watatu. Akatuita sebleni.
Sasa mimi nakumbuka alipokuwa ametoka, alitoka kwa ndugu zake, naye kuna sehemu alienda kwa ndugu zake. Alivyotuita sebuleni akatukalisha kwenye kigoda. Dadangu sebule yeye anaielewa, anaijua. Akatukalisha kwenye kigoda, akatupa vitu vyeupe turambe, lakini sikujua ni vitu gani. Lakini kuna maneno alikuwa anatuambia, lakini sikumbuki maneno gani. Na siku nikiwa naombea kweli nasikia maumivu makali kwenye tumbo, natapika yale majitu meupe yale. Hata kwa mfano leo hapa nimeyatapika. Kwa na kwenye tumbo mimi ninavyofikiriaga na hiyo ile agano lile alikuwa ametuwekea yeye, ametukalisha pale kwenye kigoda. Akaanza kutuambia maneno, maana alitupa majitu meupe, mimi sijui ilikuwa majitu gani. Tukayalamba. Ndio.
Okay. Sasa sikiliza. Rudi tena kwenye ile somo.
Nikiwa naomba ile kitu lazima kinanijia kwenye akili, kwenye maombi inanijia ni kitu fulani, ni kitu fulani.
Maana hapo ndipo shida yako ilipo kubwa.
Ndiyo.
Hapo ndipo mkwamo wako ulipo mkubwa. Hapo ndipo chanzo cha matatizo yote ambayo yanatokea kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini
ndio.
Nataka
kwa sababu hata mdogo wangu akiwa yeye akiwa kile chakula sijui akiwa na samaki ni tumbo linaniuma mpaka kutembea hawezi. Yaani hawezi kutembea. Tukienda hospitalini tunaambiwa hamna tatizo.
Yupo mjini hapa?
Yupo Shinyanga kwa mamangu mdogo anasoma form 3. Ndio.
Mwambie atafute kanisa wakaombewe. Sasa sikiliza.
Ndio.
Unakumbuka nilichokuambia nikagusia fimbo ya Haruni na nyoka wa Farao?
Ndio.
Nikagusia kile chakula walichoenda kula matango pori wakala.
Ndio.
Kumbe kina sumu wamekula imeingia tumboni.
Ndio.
Alafu nabii akaweka kitu kingine kwenye sufuria wakala.
Ndio.
Walivyokula hata kile ambacho kiko tumboni na chenyewe tayari kikamalizwa nguvu.
Ndio mtumishi.
Tafakari hapo.
Ndio.
Alafu na Yesu umeshiriki meza ya Bwana.
Ndio.
Umekula mwili wa Kristo.
Ndio.
Ukanywa na damu ya Kristo.
Ndio.
Basi imeisha.
Amina.
Sawa?
Amina.
Imeisha.
Amen.
Sawa? Mshukuru Mungu na mshukuru aliyekualika kanisani.
Amina.
Alafu mwe mnaacha kupinga pinga kuja kanisani mkialikwa. Ungekataa kuja.
Usema kweli namshukuru sana dadangu, ananishirikisha sana.
Kwa amini, yani tafakari pale.
Ndiyo.
Sawa? Tafakari hicho kipande kilichokufundisha, rudia na kurudia. Alafu amini kwamba mwili huu umeukula na damu hii umekunywa na mafuta hayo umejipaka.
Ndiyo.
Ndio maana agano hilo limevunjika.
Ndio.
Biblia inasema kila nira itavunjwa kwa kupaka mafuta. Nira ni kifungo, ni kamba inayokuweka, kina kulimit, kina sawa? Na mzigo unaondoshwa kwa sababu kupaka mafuta.
Ndio pastor.
Sawa?
Sawa.
Na tumetoka kwenye agano lisilokuwa bora.
Ndio.
Umefungwa kwenye agano la Kristo. Kila cha kwako tumeomba pastor, na wewe unaomba.
Ndio mtumishi. Ndio.
Chochote ambacho kiliwekwa ndani ya mwili wako, kile ulicholamba, ulicholeta mamako karamba, na chochote kile ambacho ulikulishwa kwa njia yoyote kimemezwa na ule uganga na uchawi na manuizo yaliyoachiliwa kwenye hivyo vitu yamebatilishwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Amen.
Haitakutokea tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Uwe huru kwa jina la Yesu.